Anaitwa William Oswald Luther, kwa kia anajulikana kama Will.i.am, mdau wa maendeleo mkoani Kagera. Nimebahatika kutembea nchi yetu ya Tanzania. Haya ni maneno ya utangulizi. Nchi yetu ya Tanzania, karibu mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar kwenye muda wa mwezi mmoja na nusu uliopita. Lakini leo ninamleta kwenu Justin Kimodoi ambaye ni mmoja wa diaspora wanaozaliwa mkoani Kagera, kata Bakoba, mtaa wa Buyekera, anayeishi Marekani, na amekuwa ni mdadisi wa mambo mengi. Kwa hiyo nimeamua leo nimpige maswali 10 ya moto kuhusu mkataba au makubaliano ya DP World na Tanzania katika swala zima la bandari. Na mimi nazingatia kabisa matakwa na taratibu. Kama Mtanzania naona ninayo haki ya kusikiliza wadau wanaoishi nje ya nchi, lakini vile vile na kusikiliza Watanzania walio katika grupu hili. Mtapata nafasi ya kusema. Lakini kabla sijaanza, nitaka nipate kidogo historia ya Kimodoi. Mimi najitambulisha kwamba naitwa William Oswald Luther, nilizaliwa tarehe 7 Novemba early 1970s, Ocean Road, Dar es Salaam. Sasa tunapokuja kwenye hili swali, kwanza nataka unipe historia yako kidogo kwa ufupi, alafu la pili uniambie unapenda chakula gani kutoka mkoa wa Kagera, chakula na kinywaji gani kutoka mkoa wa Kagera.
Obvious, napenda ndizi, napenda ndizi zimechanganywa na samaki. Napenda zile hata ndizi zile zikiiva, zile zikipikwa zinaitwa ntotomia, ntotomia. Napenda ndizi, chakula cha ndizi ambacho kimechanganywa na mambo mengi mengi, kimechanganywa samaki mbichi yule mboju, kimewekwa nyanya mshumaa, yani ntongo, kimewekwa maharage. Napenda ugali na dagaa na bamia. Huwa napenda sana vile vyakula vya asili asili, kwa sababu nimekaa sana kula hivi vyakula vibovu, kwa hiyo huwa natamani sana nikija nyumbani nile vyakula vile vya asili asili, nyanya mshumaa zile nini, nyanya zile hizo zinaitwa nyanya chungu, bamia hivyo. Kwa sababu nimekaa Tabora, nimekula mlenda ule, kuna mboga zinaitwa mswalu nini, yani napenda vile vyakula vile vyakula fulani hivi vya uchachu uchachu, vile vyakula fulani hivi ambavyo vinakuwa adimu sana ya. Lakini kwa nyumbani napenda kula ndizi, ndizi sana, ndizi sana yani. Ndizi na samaki ndani au ndizi na nyama ndani hivyo hivyo. Na nilivyokuwa South Africa niliweza kucheza kwenda sehemu nyingi hizo, kukaa sehemu tofauti za hapo Malawi, Botswana, kurudi huku Zimbabwe, sehemu zote huko katika hali ya biashara. Niliweza kuingia ingia toka huko, kukaa huko, kujaribu jaribu hivyo, lakini wakati nikiwa na makazi rasmi South Africa. Baada ya kwenda South Africa, nikaingia mtaani nikafanya nini, lakini nikajiendeleza kidogo, nikajiendeleza kiasi hapo South Africa, lakini muda ukawa mchache sana kukimbizana na maisha, kwa hiyo nikajikita sana kwenye maisha.
Swali la kwanza, tangu hii historia ya DP World imeanza na imeingia kwenye masikio ya Watanzania kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii mbalimbali. Kuna viongozi wa mkoa wa Kagera ambao wamejitoa wakaongea mitizamo yao kuhusu mikataba hiyo. Namtaja Mama Anna Tibaijuka kutoka Muleba na alikuwa UN Habitat. Amefanya mambo makubwa sana ya kidunia, nafikiri kama ulimsikiliza. Lakini kuna Askofu Bagonza alitoa mtizamo wake, au watu wa mkoani Kagera. Lakini kitaifa kuna watu wanasheria, kwa mfano mawakili Boniface na Mwambukisi wale wa Mbeya. Lakini vile vile tumemsikia Mzee Batiku wakitoa mtizamo wao kuhusu Makubaliano au mkataba kati ya Tanzania na DP World. Ni nini nafasi ya wafanyabiashara na wasomi wakubwa na viongozi wengine katika swala hili?
Mimi nafikiri kwamba labda kutokana na viongozi wa juu labda wanakuwa eji zao zimesogea, wanashindwa kujua huku chini kuna nini. Huku chini Tanzania wajue kwamba muongezeko wa wasomi ni wengi, alafu muingiliano, yani communication imekuwa kama kiganja, dunia imekuja kwenye kiganja. Tuko kwenye hili grupu, tuna watu wa Ujerumani, tuna watu wako Marekani, tuna watu wako China kuna watu wako India kwenye hili grupu, kuna watu wako South Africa. Kwa hiyo mawasiliano yamekuwa karibu sana. Wanashindwa kucheza na nyakati, kwamba ilikuwa sio kipindi kile cha Mwalimu Nyerere, anakaa kwenye TV ndani kwake chumbani, anawaambia watu kesho mvua inanyesha, watu wanafikiri kaoteshwa. Sasa hivi dunia imekuwa kwenye kiganja na elimu kubwa, vijana wengi wamesoma shule, vijana wengi wameenda shule. Kwa hiyo swala kama hili la mkataba, swala kama hili la mkataba liko kisheria. Ukisikia wanasheria wanakataa mkataba huu kwa kuchambua kifungu kimoja hadi kingine. Sasa serikali kujitoa katika swala hili, na yenyewe ilikuwa ilete wanasheria, mwanasheria mkuu asimame achambue kifungu kimoja hadi kingine, vifungu ambavyo wanalalamikia wananchi. Lakini masuala yamepitwa na wakati ya kwamba kiongozi atakuja hapa atasema sikilizeni hiki. Swala hili limekuja na document, sio la kwenye mdomo. Kwa hiyo wanabidi kujibu kupitia kwenye ile ile document, waanze kufafanua kifungu mnachokipigania kelele ni hiki, lakini maana yake ni hii. Hawa wanasema hivi, lakini ukweli wenyewe ndio huu, lakini hawawezi kujikomiti pale. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kuambia habari za miujiza kwamba jamani, ajira zitapatikana, lakini huku ukiangalia kwenye makaratasi yanaonyesha kwamba hawa watu wanataka kuleta robot, ajira zitapatikana wapi? Wanakuambia serikali itapata pesa, lakini ukiangalia huku uone sehemu yote alipojikomiti kwamba tutagawana kipato gani. Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo kwa dunia sasa hivi, kwa Tanzania sasa hivi sio ya hivyo. Tanzania sasa hivi tuna vijana wengi wasomi, wanajua kwamba swala hili ni la kisheria, inabidi lijibiwe kisheria. Hata ukiwa kiongozi mkubwa lakini ukawa hujasomea swala hilo, kama ni swala linalohusu magonjwa, tunategemea mtu ambaye atakuja kujibu maswala haya ni mtu ambaye ni dokta, amesomea kitu hicho. Tumepita kwenye ile kwamba kwa sababu huyu ni kiongozi basi anaweza kujibu kitu chochote wakati hajasomea swala hilo. Ndio maana unaona watu hawaelewi kabisa, kwa sababu mambo unaoambiwa ni ya miujiza, ni mambo ambayo hayamo mle. Viongozi hawa wapo leo, kesho duniani tunapita, kesho hawapo, kesho labda wamefariki, au kesho wamestaafu, kesho wamepoteza kumbukumbu. Mwinyi sasa hivi, Mheshimiwa Mwinyi sasa hivi unamuona huwa anapoteza kumbukumbu. Mheshimiwa Mwinyi huwezi kumuuliza masuala yake ya nyuma akaweza kujibu. Na hawa viongozi eji yao ikifika wanaweza kupoteza kumbukumbu. Hawa, hii kampuni tutaenda kuiuliza nini sasa? Tutaenda kuibana vipi? Kwa sababu maandishi yao yako hapo, anajieleza. Sisi tunajibiwa kwa midomo. Ndio maana unaona serikali inazidi kupata lawama. Hakuna mtu anaojikomiti kwenye ule mkataba kujibu kama inavyotakiwa, kama hawa wanaokataa mkataba wanavyousema, na serikali haijitoi mwanga. Sasa kama ni kweli inachokisema, iende ifafanue kwa maandishi, kwa vifungu. Ndio tatizo unaona Watu wote wanailaumu serikali, inaonekana mambo inayoongea ni ya bla bla, sio ya kweli. Unaona, na unakuta kuna mambo ambayo wanaongea hayamo kwenye maandishi, wanayasema yamo kwenye maandishi, maandishi yanasema kitu kingine. Ndio tatizo liko hapo, ndio maana serikali inabeba mzigo wa lawama.
Tanzania ni nchi kubwa, ina mikoa 31 ukiunganisha Tanzania bara na visiwani. Kwa utafiti wangu, ni bahati nzuri nilikuwa kwenye ziara ya peke yangu tu kuzunguka mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Katika kuzunguka kwangu, baada ya hii swala kutufikia watu kwa njia mbalimbali, kuna makundi ya watu hayajaelewa. Na katika utafiti huo ni katika kwenda mikoa mbalimbali, ukipanda basi, ukienda kwenye club, ukienda kwenye vijiwe vya kahawa, kule kwenye wananchi kabisa wa kawaida. Kwa mfano nimefika Mtwara kuna bandari, nimefika Tanga kuna bandari, unaenda kwenye vyakula, unasikia watu wa maongezi. Kwa hiyo inaonekana kama serikali kuna sehemu imekosea. Ukienda kwa wananchi kabisa, kama wewe mwana diaspora na mtu unayosafirisha mizigo, unajua umuhimu wa kusafirisha mizigo, unafikiri serikali imekosea wapi na ungeshauri ifanye nini?
Mkataba huo unanipa kwanza, mkataba mzima unanipa wasiwasi kutokana na kwamba kwanza umepatikana kwa kuvuja. Haukupatikana kwa rasmi, umepatikana kwa kuvuja. Na baada ya kuvuja ulikanwa na baadaye ukakubaliwa kwamba kweli ndio huo. Mkataba kwa ujumla unakuja kunitia wasiwasi pale unapoona kwamba mkataba unaonyesha kabisa kwamba ni bandari zote za bahari mpaka za maziwa, lakini bado upande wetu wa serikali inashindwa kukubaliana na maandishi ambayo wametia sahihi. Bado wanakwepa kwa kusema kwamba ni Dar es Salaam, wakati mkataba unasema hapana, ni Tanzania nzima. Mkataba unaanza kunitishia hapo. Vipengele ambavyo vinaniogopesha zaidi, ukomo wa mkataba. Ukomo wa mkataba, watapindisha pindisha maneno, lakini ukomo wa mkataba wa mkataba huo ni kwamba shughuli wanazoenda kutia pesa mpaka ziishe. Ndio fumbo liko pale. Iishe kwamba kuache kutumika bandari, isitumike tena bandari, au bandari ikauke, au vifaa hivyo viwe havitumiki, au nchi hiyo iwe imesizi. Ni fumbo ambalo liko pale, ambalo ukishakuwa na matatizo, siku viongozi wetu hawa hawapo, mjukuu wako anaenda kuulizwa, ndio atakutana na surprise, wanamwambia nini kilichokuwa kimeandikwa pale. Kwa hiyo wametuweka kwenye fumbo liko pale, na makusudi kabisa, sio kwamba ni wajinga. Wameweka pale kwenye fumbo kwa sababu ya mtoto wako au mjukuu wako ndiye atakuja akienda kulalamika siku moja, wanamwambia hapa kulikuwa kuna maana gani? Namba moja hiyo. Namba mbili, mwekezaji ambaye hatujui mapato tunakuja kuyapata kama nchi, ambao sheria wanazozitumia za matatizo, kama yakitokea matatizo zinatumika sheria za Uingereza, lakini sheria ambazo wanazitumia kukwepa kodi zinatumika za uwekezaji wa Tanzania. Unaona hapo kama wana play game. Watu hao ambao hatujui faida yao, bado mkataba unasema kwa serikali yetu yenyewe ambayo haijui itapata nini kwenye mkataba huo, bado hawa watu wakitaka nafasi, wakitaka sehemu ya ardhi, kwa mfano wanataka kupanua mpaka Kashai, serikali ya Tanzania ambayo bado haijui mapato, hayaonyeshi kwenye karatasi, inabidi yenyewe ndio ilipe watu wa Tanzania, iwatoe maeneo hayo kwa gharama za Tanzania. Kwa hiyo which means serikali ikiwa haina hela inabidi itumie lungu mitutu kuwatoa hao watu, kwa sababu hawawezi kufanya tofauti na mkataba. Mkataba wamekubaliana kwamba watapotaka ardhi ipatikane kwa jinsi yoyote. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri kusaini ni kwamba amekubaliana na hicho, kwa sababu ndivyo vitu walivyovitaka wasome siku 30 kabla hawajaingia kwenda kuwekeza, wasaini kama ni kweli wanaweza condition wanazozitaka ili waje kuchukua bandari. Kwa hiyo tumeisha saini kwamba hivyo. Kwa hiyo wanavyokuwa wako pale wakisema wanataka Buyekera, watu wa Buyekera inabidi wahamishwe kwa nguvu ya serikali. Sasa inawezekana serikali iwalipe kama ikiwa na hela, kama haina inabidi iwatoe, kwa sababu mali ya ardhi huwa ni ya serikali, kwa hiyo itaweza kuwatoa. Na hawa watu wataanza kumiliki ardhi kwa wepesi kabisa, kwamba wamevunja mpaka katiba ya nchi kumiliki ardhi. Kuna Watanzania wengi sana ambao wako nje ya nchi ambao wamebadilisha uraia kwa sababu ya kupata uwepesi wa kutafuta hela kurudi Tanzania. Wameshindwa kupewa uraia pacha kwa kuogopa kuna watu watakuja kumiliki ardhi kirahisi. Sasa kama Watanzania wamekosa uraia pacha, hawa Waarabu wanakuja kupata uwepesi kabisa wa kumiliki ardhi ya Tanzania bila kikomo. Yaani ni kwamba wanakuwa Watanzania wale, kwa sababu kwa maana ya kumiliki hiyo ardhi ina maana kwamba inaendana na bandari. Kwa hiyo na bahari zitakuwa ina kikomo. Swali la wasiwasi wangu mwingine wa tatu ni umeandika corridors za usafiri. Kwa hiyo corridors za usafiri ina maana kwamba mpaka hiyo treni ambayo amejenga Magufuli, tuna madeni makubwa makubwa yako hapo, Watanzania wanaendelea kulipa, wataenda kumiliki Waarabu. Na Watanzania wataendelea kulipa madeni hayo kwa sababu bado wanadaiwa na hawajui kwenye bandari watapata kiasi gani. Walivyoandika corridor ni fumbo liko pale ambalo tutakuja kulifumbua, na hapo ndipo tutapooza, kwa sababu wameandika vitu katika mafumbo ili kusudi utapoenda kugusa, ukishakuwa wameshakamata, ukienda unakutana na supplies. Kuna swala la usalama. Hawa watu wanachukua mpaka maeneo yote ya bahari, wanalinda, zinakuwa ni sehemu zao. Kuna usalama hapo, usalama ambao ni mlango wa kuingia nchini ni hatari kubwa sana, kwa sababu hawa watu sehemu zote zile itakuwa wanaweka security yao, kuwamilikisha kupata sehemu kubwa ya kupata ardhi. Hata wakiwa wakaweza kutengeneza kuweka maghala ya silaha inawezekana vile vile, kwa sababu ukiunganisha hii cheni, ukiona unaona wanachukua mbuga, Wanachukua airport, wanachukua bandari, watu hawa wa sampuli moja. Ndio maana serikali ilikuwa katiba ilikuwa haitaki hivyo kumilikisha mtu mmoja, kwa kuna watu ambao hawezi kukubaliana kufanya kitu ambacho kinaweza kuathiri nchi. Mambo mengine yanayonipa wasiwasi ni kwa sababu hatuna historia nzuri kwamba pamoja na kutawaliwa na hawa watu kuna vitu gani ambavyo wameshakuja kutusaidia before, kiasi kwamba tuwe niwe nina kwamba nina mfano bora kwamba walisha kutusaidia hata pamoja na utumwa kupeleka huko. Je, kumuona hata mweusi kazaliwa kule, waliwaweka wapi? Wako wapi hao watu weusi? Marekani wapo, tupo, wapo mablaki ya Amerika, lakini kule hakuna. Waliwapeleka wapi? Wanatupenda sana kweli.
Swala la nne lina A na B. Swala la nne linauliza hivi: tunajua serikali haifanyi biashara, inaandaa mazingira ya wafanya biashara kwa kuweka miundombinu bora ili watu wawekeze. Tunajua uwekezaji ni jambo zuri sana. Nchi yetu tuna wawekezaji wa aina mbalimbali, hata kwenye mikoa yetu tuna wawekezaji aina mbalimbali, wa ndani hasa, kwa maana wa ndani ya mikoa hiyo na nje ya mikoa hiyo, na wengine wamewekeza kwa kutoka nje kuwekeza ndani. Katika mkataba huu na ninavyojua serikali ilivyo makini, unafikiri tenda ilitangazwa ili tupate competitors wa kuendesha bandari zetu? Na je, una dodoso zozote za kuhusu walivyokuwa huko Dubai, walitangazia makampuni mangapi yaliyotenda na mchujo ukafanyika kwa vigezo na masharti kuzingatiwa? Unayo habari yoyote? B, tunajua kuna faida nyingi za uwekezaji ikiwemo ajira na nyingine. Kwa staili hii ninaomba unitajie faida 5 au 4 za uwekezaji wa bandari. Na B yake, unafikiri uwekezaji wa bandari utabaki kwenye bandari au utagusa na vitu vingine? Karibu.
Mkubwa, nimeweza kusikia mambo mazuri aliyofanya mama. Unajua unaweza kupewa chakula ukashiba ukashukuru kwa muda huo, lakini kumbe chakula kina amira, baadaye ukapasuka tumbo na ukafa. Unajua, kutokana na kutokuwa na majibu mazuri ya swala hili ambalo limechukua ukubwa, yani limechukua swala hili limekuwa kubwa zaidi, limeleta minong'ono mingi na limekuwa kama linaunganisha cheni ya mambo mengine mengi mengi. Umezungumza swala lile la tua lile pale, ile filamu iliyofanyika, kuna hela nyingi zilitumika kwenye ile filamu. Mpaka leo hakujulikani hela ilitoka wapi na huyo mfanyabiashara ni nani aliyetoa hela. Mpaka leo hatujajua, tunajua ni mfanyabiashara. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi mazuri ya mama aliyofanya, sasa dakika ya mwisho ndio maana kwenye mua unakula ile sehemu yenye ambayo sio tamtamu, mwishoni unakuja kumaliza kwenye utamu. Sasa ukila kwenye utamu ukaja ukamaliza na hii sehemu ambako sio tamu, unapoteza ile test yote ya ule mua. Kutokana na kutokuwa na majibu mazuri ya hii kitu, inakuwa inaleta question kwa watu, au na zile hela za hiyo tour zilikuwa ni za hawa watu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaunganika pamoja, yanakuja yanapoteza umaarufu na uzuri wa mama bila asipoweza kutatua kitendawili hiki ambacho kiko machoni mwetu. Umezungumza swala jingine, umezungumza Mkutano majibu ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani unajua Chama cha Mapinduzi kikitoa tamko siku zote kinavyochukua media, kinavyopokelewa kwenye jamii siku zote, lakini umeliona swala hili alijapokelewa kabisa pamoja na mkutano mkuu wa CCM kutoa jibu hilo kwamba swala liendelee la bandari na wanaiamiza serikali iende kuwapa elimu wananchi. Alijachukua nafasi kwa sababu mama inabidi ajitoe kwenye msala huu kwa sababu lawama zote ziko kwa mama ambaye ndio mwenyekiti wa chama. Sasa mwenyekiti wa chama ambaye ndio lawama kubwa anatupiwa yeye, kwa sababu yeye ndio mtu anatupiwa lawama wa kwanza, ndio saini yake kubwa iko pale, na ndiye ametoa amri ya waziri husika kwenda kuwakilisha nchi. Lawama ziko pale, alafu anaenda kufanya mkutano wa kuamua swala hili akiwa yeye ndio mwenyekiti. Kwa hiyo Watanzania wanaona kama hii ni michezo, ni maigizo, ni nini wanachezewa. Ndio maana unaona kauli hiyo ya Chama cha Mapinduzi inaonekana, kwa sababu kama bunge walipiga makofi, bwana mtu atoka taa swala hili atakuwa amemkana mama. Ulitegemea jibu gani tofauti kwenye mkutano ambao mama yuko usoni unamfesi, utanyosha mkono kumpinga mwenyekiti wa chama, rais wa nchi? Na yeye ndiye amesaini na yeye ndio lawama ziko kwake. Ulifikiri kutapata jibu tofauti? Kwa hiyo ndio maana unaona hata tamko hilo au kwamba mkutano Chama cha Mapinduzi kimetoa maamuzi haya hayakuwashangaza watu na bado hayajaridhisha watu bado.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi kinaitwa CCM, ambaye mimi pia ni mwanachama. Lakini vile vile ndiye amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi tangu amekuwa rais, alipochukua kijiti kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli, mama ameupiga mwingi. Kwanza kabisa kama mimi niseme, alipoingia, ninachokumbuka mimi kama Mtanzania, alipoingia madarakani alisaidia sana kuwatoa watu waliokuwa mahabusu kwa muda mrefu hawajulikani kesi zao, na wengine mahakamani wakawa released. Hizo familia mpaka leo they are very happy, kwa sababu hata mimi na kuna watu wangu ambao walitoka. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini waliupiga mwingi vile vile kwa kuongeza idadi ya madarasa, vituo vya afya. Lakini kikubwa kwangu mimi ninachompenda sana Rais Samia mama yetu ni ile kuwa guide wa nchi yake. Unajua mimi niko kwenye sekta ya utalii. Alikuwa guide wa nchi yake, napita kwenye ile filamu ya Royal Tour kwa kufanya ziara ya kutangaza, kwa kufanya tour ya kutangaza nchi yake au nchi yetu, kwa maana kwa kuanzia Zanzibar, akakutana na rais wa Zanzibar, wakafanya boat excursion, wakakamata samaki. Nakumbuka rais wa Zanzibar alipata samaki. Ilinifurahisha sana ile filamu. Lakini baada ya hapo walikuwa na mke wake, mke wa rais wa Zanzibar, lakini na Peter Lomberg akaenda kwenye shule aliposomea, akawakutana na watoto, akatembea kwenye narrow street of Zanzibar, the archaeology, I don't know, I just forgot the name. Akafanya utalii mzuri sana na akatoka Zanzibar, wakaenda kupanda mlima Kilimanjaro kwa ndege, wakauona to the top. Nimefika pale mara tatu mwenyewe, lakini kilichonifurahisha zaidi akaja the land of Serengeti, na hii hifadhi ya taifa Serengeti imekuwa ni kivutio kubwa sana duniani. Akafungua nchi. Kwa hiyo hayo mambo matatu nayakumbuka, lakini naomba uniambie angalau mambo mawili tu ambayo ni mazuri kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa na B yake Kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kinaamrisha serikali ifanye nini. Juzi walikutana wakatoa maazimio yao. Wewe mtazamo wako ukoje? Na mwisho, ukibahatika ukakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, labda amekuja Texas, bado swali langu ni, ukibahatika ukakutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiwa New York, labda uko kwenye elevator, tunasema elevator, wengine wanasemaga lift, labda uko kwenye ghorofa ya 3 unaenda ya 11, ukakutana naye huko katikati, yuko peke yake, ukikutana naye Kimodoi, utamwambia neno gani?
Umeniuliza nikikutana na mama. Nikikutana na Mama Samia, nitamwambia kwamba huenda swala hili alilifanya kwa kuhimizwa na watu nyuma, au huenda walisaini mkataba huu bila kusoma vizuri. Unajua ni kwamba sehemu mtu anakuleta sehemu labda anakulipia hela kwenye baa anakuacha umelewa afu anakulipa deni. Kwa hiyo unalitumia na ile pesa aliyokulipa mnaitumia wote. Kama hivyo naona kama walifanyiwa hivyo. Kwa hiyo nahisi kutokana na busara nyingi alizozionyesha mama huko nyuma kutoa watu gerezani, anaweza kujitoa kwenye swala hili kuliko kuendelea kulipushi, kuliko kutokea viongozi wakubwa kama wakina Nape kuendelea kutisha watu. Kwa busara alizozionyesha tokea ameingia madarakani, ana uwezo mama kurudi kwenye peak, akarudi akavunja swala hili kama mezani wakakaa tena kwa kuwahusisha Watanzania, kwa sababu hili ni swala ambalo linagusa sehemu za maisha ya Watanzania, maeneo, makazi linahusu ardhi. Unajua ni swala ambalo ni kubwa kwa sababu mgeni kumiliki ardhi, mkataba ule unakuambia kwamba hawa DP wakitaka ardhi sehemu yoyote wapewe kwa gharama za serikali. Kwa hiyo ni swala kubwa, sio swala dogo hilo. Kwa hiyo mama kuchutama inamtengenezea heshima sana kwamba bwana, hapa kutokana na Watanzania naomba nirudi nyuma. Kuendelea kulipushi hivi linaleta wasiwasi sana kwamba inawezekana kuna watu wameshapewa vitu vingi ambavyo hawawezi kurudisha. Kuna mambo makubwa ambayo wameshapewa ambayo sio rahisi tena kuwafesi Waarabu, kwa sababu kumbuka viongozi ni waajiriwa, wako pale kuwasaidia Watanzania, ni msaada, wako pale kuwasaidia Watanzania. Huwezi kumforce mtu kumsaidia. Yaani mtu anakugongea, nimekuletea chai, amka, fungua, kunywa chai, kunywa chai. Unamwambia hapana, nimeshiba, nakwambia kunywa chai. Viongozi ni watu ambao wanakuja kuisaidia. Sasa wenye nchi wa Tanzania wanakuambia hapana, tutaki msaada huo. Kwa nini uendelee kupushi? Kwa nini uendelee kupushi? Kwa nini uendelee kupushi kumsaidia mtu? Mtu anakuambia hapana, wewe uendelee, kwa nini uendelee kupushi?